Alright, oh yes, well, ni time nyingine tena tunapata fursa ya kukutana na kupiga story, kujuzana yale yaliyojiri huku ama kule. Hii ni Ga Power TV na mimi naitwa John Justin John Aleti. E bwana, kabla tujaenda mbali sana, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa umetisha sana sana sana. E bwana, sio jambo la ajabu kuona mwanaume akiwajibika katika familia yake, yani kutoa matumizi na kila kitu kinachohitajika katika familia. Lakini kibongobongo ni ajabu sana kuona mwanaume anahudumiwa na mwanamke, yani kibongobongo imekaa hivyo. Hapo ndo utasikia majina kibenteni, iko hivyo bwana. Lakini msukumo wa kusema haya nimeupata baada ya Mwijaku, huyu ni mtangazaji kutoka pale Clouds Media Group, kufunguka kwamba yeye anahudumiwa na mke wake kwa asilimia 80. Kwa asilimia 80 yeye anahudumiwa kila kitu na mke wake. Hebu kwanza tumsikilize Mwijaku alafu baadaye tutarudi.
Kwani Harmonize alikuwa anakulipia kodi?
Mimi mke wangu wewe, mke wangu ana hela. Utafanya nimfedheshe mke wangu. Mimi gari ameninunulia mke wangu hii hapa. Na unaiona gari anayotembelea mke wangu, hii ndio mke gari kanunulia mke wangu. Crown ipo kwa sababu ya mtoto kwenda shule. Mke wangu ananiwekea mafuta na unaona gari asubuhi ananipa hela. Mke wangu analipa kodi, mke wangu anatuhudumia mavazi. Mimi nyumbani nanunua mchele na maharage tu.
Basi, lakini mwanaume si unajua wajibu wako kama Muislamu.
Ndio. Sasa kama mke wangu ana kipato kikubwa asitumie
Kwa asilimia kama 80 wewe unatumia kipato cha mkeo.
cha mke wangu, na sio dhambi, mke wangu ni vya kwetu. Analipa kodi, tunalipa kodi 2,500,000 kwa mwezi. Na ananijengea nyumba Kigamboni, nimeandika hati jina langu. Kanaambia hii nyumba nakujengea wewe kama zawadi ya kunipenda. Sasa kuna dhambi?
Wewe unataka umfanyie nini mkeo kikubwa? Yeye kakufanyia vitu vikubwa sana kama.
Nampa penzi zito ambalo hawezi kulipata kokote ulimwenguni.
Ni mapenzi tu umesema.
Ali, tumefunga ndoa.
Yeah.
Kone shida na raha. Tumepiga goti, kaslim dini kawa Muislamu. Tumeoana. Manake mkioana mnakuwa mwili huu
Kwa mwezi inaweza kuwa kama shilingi ngapi yako? Wewe unalipa wewe.
ya, yani ya kutumia nyumbani.
Ambao unalipa mchele, school bus pamoja na maharage.
School bus nalipa laki, kwa sababu school bus yake ni 50,000 kwa mwezi. Chele nanunua 80,000 kiroba kimoja, kwa sababu nyumbani tuko mimi, dada wa kazi, mtoto wangu, basi na Matias Ogetini. Tuko wanne. Matias asubuhi anakula uporo, tunawacha usiku.
Huyo ndo Mwijaku DC wa Insta. Amekuwa akisifika sana kutokana na vituko vyake, lakini kwa hichi alichokisema, we unahisi kina uhalali kiasi gani? Una nafasi ya kudondosha komenti yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter ambapo tunatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV. Mimi napenda kukiita kiringe cha burudani, alafu humu ndani mimi ndo mganga pekee ambaye ninakupa kile ambacho unakitaka. Usisahau kushare, kulike, lakini pia kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.